Anguko la Simba kuishiwa pawa, sababu ni Haji Manara, ameweza kuandika mdau kwa kudai kwamba wote tunajua kabla Haji Manara kuhamia Yanga alikuwa ni msemaji wa timu ya Simba tangu mwaka 2015 mpaka ilipofikia mwaka 2021. Ndipo hapo alipotangaza hatakuwa msemaji wa timu ya Simba na muda mfupi akahamia Yanga, akadumu kidogo kwenye usemaji mpaka alipofungiwa na kijiti chake cha usemaji kukabidhiwa Ali Shabani Kamwe. Hii ina maana kwamba tangu Haji alivyoanza kuwa msemaji wa timu mbili Simba na Yanga, muda mwingi na miaka mingi alitumia akiwa Simba. Hivyo basi Haji Manara anajua Simba vizuri kwa kiasi chake, kwa kuwa katika kipindi cha usemaji wake aliweza kufanya makubwa kunako klabu ya Simba na kuweza kufanikiwa kuchukua vikombe vinne mfululizo kutoka mwaka huo 2020, 2015 mpaka 2020 ndipo ambapo waliweza kuchukua kwa misimu minne mfululizo. Hivyo kwa Manara anazijua vizuri kwa kiasi chake ukilinganisha na miaka aliyodumu, fitina zote, ujanja wote, mbinu zote walizokuwa wanatumia Simba kuelekea kwenye michezo yao kimataifa na kitaifa anazijua vizuri kwa kuwa alidumu hapo kwa muda mrefu. Lakini pia alichangia kwa kiasi kikubwa sana katika kuhamasisha timu ya Simba na mashabiki wake hata kwenye zile nyakati ngumu walizokuwa wanazipitia. Kila mmoja anajua kazi aliyokuwa akiifanya Haji Manara kama semaji kipindi hicho. Pia tujisahaulishe kwamba Haji kasomea mambo ya propaganda, ndiyo maana alipohamia Yanga hakuwa na kazi ngumu sana. Wataalamu wa mambo wanasema ni kukopi na kupesti, ghafla maisha ya Yanga yakawa mepesi. Hii ndiyo sababu ya Simba kufungwa mara nne mfululizo kwenye ligi na watani wao wa jadi ambao ni watoto wa Jangwani, Da Young African. Ama kwa hakika Simba ilipoteza hili jembe pamoja na maneno yote yaliyoongelewa. Wana Msimbazi hawatokaa wasimsahau Eli Bugatti Haji Sunday Manara kwa mchango wake, na sasa yupo Yanga anaifanyia kazi yake vizuri, japo haipo mbele na haonekani sana katika mambo hayo. Aliweza kuzungumza mdau huyu ambaye aliweza kumtofautisha Manara na vile ambavyo alifanya figisu mpaka Simba kuweza kupoteza makombe na mataji yote kwa miaka minne, kwa misimu minne mfululizo, lakini huku ikifungwa mara tano mfululizo na klabu ya Yanga. Ni kutokana na kuijua Simba vizuri na kujua propaganda vizuri za Simba ambazo walikuwa wanazitengeneza kipindi wanavyoelekea kwenye mechi aidha ya kitaifa au za kimataifa. Hivyo ikawa kwake ni kazi rahisi alipofika Yanga, kwa kuwa aliweza tu kukopi na kupesti vile ambavyo aliviona Simba na vile ambavyo viliweza kuwafanya Simba waweze kudumu kwenye ushindi wa miaka yote ambao waliweza kudumu nao na kuweza kuchukua makombe hayo kwa miaka minne mfululizo. Hivyo ikawa ni rahisi kwake kwa kuwa Simba anajua vizuri na kwa kiasi chake ukilinganisha na miaka ambayo aliweza kudumu, basi viti na vyote na ujanja ujanja wote, mbinu zote walizokuwa wanatumia Simba, basi yeye alikuwa nazo na ndizo ambazo aliweza kuzipeleka kule kunako klabu ya Yanga, na ndio maana kwa sasa imeweza kufanikiwa kupata mafanikio makubwa mpaka sasa imetoa ubingwa mara nne wa NBC Premier League, lakini imeweza kuchukua ngao ya jamii mara nyingi zaidi kwa sasa kwa miaka ya karibuni, lakini pia imeweza kutoa kombe la Muungano na kombe jingine la Toyota na kufanya jumla makombe matano ambao wameweza kutoa kwa msimu mmoja wa 2024 2025, ambapo yote yamesababisha kutokana na Haji Manara kuweza kuijua vizuri Simba Sport Club. Hivyo ikawa ni rahisi kwa kuwa alivyokuwa msemaji, ilikuwa ni rahisi kuweza kuchangia mbinu ambazo wenzao waliweza kuzitumia mpaka wakaweza kumudu kuchukua kombe mara nne, na hivi akiwa kama ni sehemu ya mabingwa hao.